Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Sasa mimi nimekuwa na vacuum. Nimemaliza kutengeneza, nimeclean. Hiyo ndio nyumba sahii tunakaa ndani, bado tunashughulika na hiyo yenye tunajenga hii. Ndio hiyo, kisha tutaingia hapo. Sahii hapa ndio tumelianzia life tukikuja US. Afadhali kuliko rent. Sasa mimi nitakuja kuwaonyesha. Sahii ndio hiyo. Hiyo ni dining venye unaona venye inakaa. Sahii unajua hapo dining sahii iko 3D printer. So inatengeneza vitu. Nafikiri vitu nimeonyesha, wacha niwaonyeshe. Nimeshamaliza. Sasa hii imetengeneza kama hii, inaweza kutengenezea hii. Hii ukitaka na kutengenezea, alafu imetengeneza vitu kadhaa mingi mingi tu. Sasa nataka kuonyesha tukiclean na nyinyi huku living room huwa siwaonyeshi sana, lakini saa hii nimeiclean, nimevacuum, iko sawa. Hii nyumba ilikuja na carpet, shida hii carpet ni mbaya. Sasa karibu tunatoka, wakati tunatoka, si unajua hii nyumba ni ile ya kununua, so unaweza uza. So wakati tutamaliza tutarudi na nitakuja kuosha kila kitu polepole. Hata siku moja nitawaonyesha nikiosha, nikisugua, na Mungu akipenda, wakati tutakuwa tunahama ndani, tutawafanyia house tour hapa, ndio sasa tukue tunahama huko, tutaonyesha penye tulikuwa tunakaa. Nimewahi onyesha house tour, lakini nilionyesha tu living room na nikaonyesha na jikoni, bedroom hatukuwaonyesha. Sasa ukiona hapo, hizo ni vitu tunafanyia hapo kila kitu, kama kuprint vitu, kutengeneza vitu. Ukiona hapo kuna kashelfu ka shule ya watoto na printer ya watoto, alafu rooms sio kubwa, lakini kusema watu, kuna mtu aliita ati bed sitter. Hii si bed sitter, hii nyumba ni kubwa. Hii na nyumba ya 3 tuseme na two bedroom ya Kenya karibu size ni same. Ni kubwa juu bedroom ni kubwa, alafu bedroom ya watoto pia ni kubwa, alafu iko na choo ndani, bathroom na kila kitu iko ndani. Alafu hapo ndio ka dining kako sasa. Hiyo ndio meza ya dining. Hiyo ka space huwa najaribu tu ku arrange. Time mwingine nani ambaye arrange nyumba? Kwa arrange mimi huwa inanichosha. Mimi kwa kuclean niko sawa, lakini kwa arrange vitu huwa inanisumbua. Naweza arrange vitu nisipendi kama siku yoyote ni arrange vitabu ya watoto kando, toys kando. Alafu watoto, unaona watoto wakicheza kitu wakimaliza, ukiwaambia rudisha toys, mpute away hizo toys mahali zilikuwa, wanasanya hizo toys watapeleka waweke mahali penye haikufaa, wanaweka kwa kitu ingine yenye uliweka either vitabu ama uliweka nini ama ulikuwa umeweka vitu vingine different, kama umearrange hii inafaa hapa hivi inafaa. Sasa watoto waweke penye ilifaa, wanaweka side ingine. Sasa zingine mimi nachoka tena, siku ingine tena hivyo hivyo hivyo. Sasa najaribu nikihamia kwa nyumba ingine, at least tutakuwa na spare room ya watoto kuweka tu toys peke yake, na itakuwa na kama watafanyia huko shule, itakuwa huko na nini ya vitabu, desk ya vitabu, kila kitu. Alafu room yao sasa, unajua sasa hivi vitabu ni room, iko desk ya room, iko toys kwa room yao, so hiyo nayo inaweka mess kiasi, na room nayo si kubwa sana, so inafika time saa zingine inasumbua, lakini kando na hiyo nafurahi at least tuko na nyumba kushinda tungekuwa tunalipa pesa. Hata tungekuwa tunalipa nyumba ingekuwa sahi hata tukujenga hii ndio tujenge, sijui tungejenga siku gani. Sasa inatuwekea pia, inatupea time hata pia kama hatulipi rent, inatupea time ya kusave pesa tujenge ili tuishi tu kwa nyumba yenye sio ya rent. Hiyo ni mzuri. Kitu ingine saa kando na hiyo nini, mimi nitakuwa na arrange na nyinyi, sita arrange sana, nitawaonyesha tu. Vyombo niliosha jana usiku, iko tu kidogo kama plate mbili na vikombe tatu kwa sinki ama nne. Watoto walikunywa naye chai. Alafu hii Baba Jimmy ameniundia ya Valentine, ame print. Kanakaa aje? Nakaa mzuri, nakaa mzuri. So unaona kama ulipi uweza hapa rent unaweza ishi hata mwaka moja na uanze kujenga mwaka moja na nusu. Tumemaliza hapa mwaka moja na nusu by the way tangu tukuja hapa. Maliza tu mwaka moja na nusu peke yake. Sasa nilikuwa nime vacuum huku ndani. Kwa nisha vacuum vacuum. Hii vitu ya printer unaona? Yaani saa hii unajipanga tu arrange vitu ndio upate space, at least ka space kanini kenye vitu itakaa. Unaona hii ni ya printer huwa inamwaga hizo plastiki yake ikimaliza ni kama kusafisha inatengeneza. Namwaga vitu kando. Sasa ikianguka hapa Bidi niokote nitoe pia, tazitoa niweke hapa. Sasa hizi ndio viketi zetu za dining, huwa tunaweka hapa, huwa inakuwa space. Saa hii ndio hii kiti huko Jimmy, Cynthia, mimi, baba Jimmy, ndio hii kiti ingine hapa. Sasa dining ni kakubwa tu kanatosha watu wanne pia. Unaweza songesha. Hii meza ni kubwa, inakaa kando, inakaa square but unaweza weka katikati. Ni pana, unaweza tengeneza ikuwe pana. Sijui kama mmeona ma video zetu sana. Meza ilikuwa kubwa hapa, tulijaribu kutengeneza ndio at least space ipatikane pia. Bora ilikuwa inakuja hadi hapa. Sasa nafurahi. Mnipee tu Mungu akipenda miezi ama moja na kitu, tutakuwa tuko kwa nyumba sasa. Maisha ni polepole. Nani anaanzianga juu penye unajua hapa maisha ni expensive. Sasa kama utaki pressure, at least urelax na Mungu naye akuinue polepole. Unajua mostly unaweza pata mtu mwenye anaishi Kenya atakuhukumu, anaongea vibaya, lakini wenye wako hapa US wakiona hivyo wanasema hao uko sawa. Juu hata imagine hii nyumba kitu ingine, hata kama ulipi rent ama ulipi bado unaishi ndani, unaweza pata hata pesa yenye unalipa kila mwezi inashinda mwenye anaishi kwa 3 bedroom Kenya ama 2 bedroom Kenya mwenye analipa Nairobi. Juu unaweza lipa nini inaitwa nini, stima hapa ni inakuanga bei kali pia. Unaweza lipa hata unaweza pata bado umelipa zaidi karibu ya 30,000 hapo kwa mwezi ama kitu hapo zaidi. Bado kuna vitu unalipia, lakini tena insurance ya nyumba sasa bado, lakini ni afadhali kuliko rent. Na nyumba peke yake hapo unaweza pata nyumba tu ya chini, nyumba yenye unataka kuishi tu na watoto mtoshe ndani vizuri, nyumba kubwa unaweza pata kama karibu 200,000 na 300,000 kwa mwezi ndio unalipa nyumba uishi ndani. Sasa ni heri afadhali hiyo pesa usave na ununue nyumba, na tena hata ndio ununue hii tena process ni pesa, sio mchezo, sio mchezo. Sasa tunashukuru Mungu kwa hii kutuweka tuanze kuishi kwa hii ndio tupate ingine. Sasa unaona Mungu ametenda. Sasa hii naye Mungu asaidie, tukimaliza tufanye tutengeneze tengeneze penye iko mashida nini, alafu tufanye nini, tuiuze pia. Unajua unaweza uza bado tena ni pesa. Imeng'oa hii, imeng'oa kwa nini? Saa ingine inasumbua kufunga nini, inakataa kufanya. Sasa hii ni vacuum huwa natumia kuivacuum at least. Na iko vacuum ya kuosha. Sasa unajua shida na hii nyumba tunaishi ndani. Sasa kuosha, na unajua mimi nakuanga na watoto wengi. Niko na watoto wa Mama yangu hapa, so mnaona wanacheza na kina Jimmy rika ya hao. Sasa unajua na niko na kina Jimmy. Sasa kitu ingine siwezi fukuza watoto. Napenda watoto wacheze, wakae, wafurahi. Sasa time ingine space inakuwa nini? Inakuwa ndogo, alafu ukisema ubaki uoshe carpet. Nimewahi jaribu kuosha siku moja. Ukisema tuoshe hii carpet, watoto wataingia wapi? Kila wakati wataingia. Sasa ndio matope itaenda kabisa. Sasa hivi yenye nimejua, oh, karibu tunatoka, wacha ikae tu hivyo. Ni vacuum vacuum tu kutoa vumbi, wacha ikae hivyo. Ikikaa hivyo tukishahama basi taishi tu hapa. Takuwa naonyesha, tutakuwa na clean tu na nyinyi. Tukisafisha tu polepole, tukiosha vitu kila kitu, hata ukuta tukisafisha na nyinyi. Alafu baada ya hapo tufanye nini? Tutafute mtu tuweke soko pia hiyo. Pate kamteja iende. Iende inaweza tusaidia tena mahali pengine kubwa kabisa. Omba Mungu kila kitu. Uzuri kwa jikoni wa kuweka kapeti. Kweli. Kwambia we kwa jikoni wa kuweka kapeti. Na kwambia ikaonyesha hii kapeti venye inafanana. Wacha. Jikoni wa kuweka kapeti, hiyo ndio kitu mzuri. Bora angeweka kapeti ingekuwa maneno. Sasa hapa ndio iko karumu ka watoto. Hapa ni rumu ya watoto. Ukienda huku kwa hii, ukiingia ndani huko ni bathroom. Alafu sasa hiyo nyuma ya simu yangu hii, hapa kuna room sasa. Hapa. Umeona hii ni mlango. Mlango ya kuslide. So hiyo ndio inaenda kwa room yetu huko nyuma. Tunaweka kakate juu saa zingine unajua ni kama iko tu kwa living room. Kakate juu unajua saa zingine unaweza slide mlango, mtu labda ako anaona tu kwa room. So huwa tunaweka kakate saa zingine at least ikae hapo. Anytime watoto wakienda kucheza nini, kaje ni kuwa hapo. So huko nyuma room yetu, hiyo room ya watoto, huko bathroom. So two bedroom, hiyo nyumba ni kama two bedroom. Bed sita inakuanga hata na kiti kweli? Hakuna. Si inakuanga tu jikoni. Hapo ingekuwa ka kiti ya at least 3 seater. Hiyo side penye sisi iko living room. Unajua living room tuko nayo ni 3 seater na 1 seater. So hiyo sasa ndio living room hapo. Nimeshawaonyesha, nafikiri hata mmeona mara mingi. Nilitani kamera mwanzo mkaona. Sasa hapo ndio living room. Alafu hapa ingekuwa, tuseme hapa ingekuwa nini? Kitanda. Ama wangetumia hapo kama kitanda, hapo watumie at least kiti. Na most ni ngumu kupata wenye iko yenye inaweza tosha hadi kiti, lakini inakuanga. So hapo inaweza kuwa kiti, hapo inaweza kuwa couch, hapo inaweza kuwa tuseme room. Alafu inakuanga na kajikoni, alafu kajikoni kaka kanakuwa kadogo. Unajua jikoni yetu kitu nishangaza, ilikuja na jikoni ni kubwa, ni kubwa sana. Hiyo ndio kitu mzuri wanafurahi. Juu cabin ndio kama ni kidogo cabinet za kupanga ndani vitu, lakini at least tunaishi ndani. Nilikuwa naambia Baba Jimmy, Mungu akipenda tukikuja, niko tuna imani ndio mwaka mmoja na nusu ishi ama miaka 2 ishi, tutakuwa tumejenga. Sasa hata moja, imagine hata moja mbili ijaisha, moja na nusu. Tulianza kwanza na hata kama haijafikisha mwaka, tulianza mwezi wa 4 ama wa 5. So ni Mungu, saa zingine unafanya unasema vitu na imani, unasema vitu na imani. Sasa hii tuna clean tu hivi, tunakatengeneza, yeah? Sawa. Na unajua hii nyumba ingine tumeweka hadi spare ya kufanyia biashara yetu. Kama tukiamua tukihama at least tufanye ka business. Sababu Jimmy alikuwa ameniita ana edit video ya wedding.
Sasa mimi nafikiri hii niliosha juzi. Uzuri hii unaweza weka kwa washing machine. So hii ni mzuri. Hii unaweka kwa washing machine, inaosha tu, unaweka kwa dryer, basi unarudisha. Inakuwa haraka. Lakini hiyo sasa shida iko kwa hii ya chini yenye inakuja. Si unajua ile yenye sasa umeweka permanent chini. Hiyo ni maneno. Na watoto. Hiyo inafaa. Sasa unajua sisi tuko na dogs hapa hivi. Tena shida kubwa sisi tuko na umbwa hapa. Sasa venye tuko na umbwa hii matope nje, mvua kwanza ikinyesha ni maneno. Nikwambia ni maneno. Unajua hapa US mvua, baridi, nini. So hiyo watoto kwa nyumba tu kuingia matope hivyo matope. Sasa hiyo anyway, hii nimelearn. Hapa inafaa uishi mahali penye ni city. Sijui kama umeona, tuseme kama yani wameweka simiti hadi kwa mlango, wametengeneza hadi kwa mlango penye unatembea na hauna dogi, basi itakuwa safi kila kitu. Lakini ukisema uishi na ukuwe na dogs hapo nje, matope nini, vumbi, kila kitu hapa, carpet, kila kitu itakuwa tu mbaya. Sasa inafaa saa zingine unachunga pia. Sasa nafikiri mimi kitu yenye mbaki nitaweka vyombo. Put away dishes. Nimeshaonyesha niki clean. Nyumba niliosha jana. Sasa unajua najaribu nioshe vyombo jioni ndio nisikuwe na kazi mingi asubuhi. Sasa nitanawa mikono alafu tuweke vyombo na nini. Alafu tuoshe sasa yenye imebaki hiyo kidogo. Alafu watu wanasema ati nilienda Kenya nilikuwa nang'ara. Watu mimi nimezoea, unajua kwa nyumba hizi nguo nikitoka hii nikienda mahali siwezi vaa hii. Sasa mostly ukikaa kwa nyumba unavaa anything. Kwa nyumba navaa, kuna nguo zenye nakalia nyumbani, kuna zenye naenda. So nikienda Kenya nilibeba at least nguo hata hai mtu amekuja. Sasa hivyo watu walikuwa wanasema, unajua sitaki video ikuwe boring, najaribu ifanye yani ikuwe ndio nipige story niki clean. So watu walikuwa wanasema ati na mbona Kenya unang'ara kushinda ukiwa US. Sasa unajua Kenya nilikuwa nazunguka na tulikuwa na mikutano. Sasa ilikuwa kila siku nilibeba tena nguo zile mzuri peke yake. Sasa watu wasema hizo nguo ulitoa wapi nini? Hiyo nguo yote hakuna hapa ati nguo za Kenya ni mzuri. Hakuna nguo yenye nilikuja nayo tuseme, hakuna nguo yenye mimi nilinini nilifanya nini? Nilitoka nayo hapa. Nilitoka nilienda nikanunua Kenya. Nafikiri ilikuwa tu hizo zenye nilipewa niliokuwaonyesha video nayo. Zote zenye mlikuwa mnaniona mkisema nimeng'ara Kenya. Hizo zote hizo nguo nilipatanga hata ilikuwa 2024, zingine 2025. Ni vile sijazoea kuvaa mkiniona kwa kamera. Mostly natoa video nikiwa nyumbani. Nikiwa nimevaa tu manguo ya house, ya nyumba, ya kazi ya nyumba. Hivyo ndio watu wananionanga, lakini kando na hiyo kuna kitu mpya nilinini. Hapa ndio naweka vitu yangu ya kunini, vitu ya kubaking. Hapa naweka ma spoons, acha niwaonyeshe. Hapa nawekanga vijiko, mafork. Hapa ni mahali pa vitu za baking. Alafu hapa ni vifuniko na vitu ya Baba Jimmy ya lunch ya kuenda kazi. Hivyo sasa hiyo. Yes. I know you guys will be watching the big screen. Sasa hapa mkiona hapa nawekanga hizi madishi na mabesheni, chini yake ni sufuria. Hivyo tu. Simple as that. Hii ni box ya Baba Jimmy ya lunch. Hii naweka hapa.
Hii ni special. Sipendi kuweka yenye itanisumbua baadaye kutafuta. Unajua hii nyumba saa zingine ni nyumba ndogo, kwa arrange ni ngumu. Saa ingine una arrange ukichoka nazo. Hizi ni plastic. Kwanza hizi Baba Jimmy ndiye anaongezanga, anapenda hizi. So watu tuko na glasi mingi huko. Lakini unajua watu wakiona tukienda US wacha. Hiyo yote alinunua US, tena ilikuwa Walmart. Hakuna hapa ya Kenya. Ya Kenya ni hii tu moja. Kifikiri ya zingine zote ni hapa. Mtu yeyote mwenye hajui US kama iko plastic, siwezi ulimbia watu wenye wako US. Mjue US sio mbinguni. Kila kitu iko huko. Hata labda vitu vingine inatengenezewa huko. So hii naye naweka hapa, bado ni ya kazi. Hii ni ya chai yake ya coffee. Hizi ni za maji. Hii ni kaplate vidogo zinaweka. Ya coffee naye naweka hapa juu naye, alafu hii iko shelf ingine tena kando huko. Kagonga kanaweka hapo maji ya kukunywa. Okay, sasa tumemaliza. Sasa nitawaambia vyombo, niliwaambia tuko naye kidogo. Sasa tutaosha hizi. Nitaosha. Hi Joe. Ni dada ya Baba Jimmy mdogo. Huyo ndio msichana mdogo sasa kwa wote. Kupanga vitu najifunza. Kupanga sijuangi sana. Lakini kwa kuclean mimi nakuanga sawa. Kusafisha usafi nayo napenda. Shida ni kuclean. Not kuclean, kupanga vitu. Ni venye nyumba sijapata tu ile kubwa ya kupanga vitu vizuri. Labda najaribu, si ati sijui kabisa, najaribu. Sasa hii panguza hivi, tupanguze kwa hapa kitu kidogo. Panguza hii. Alafu nitawatolea video. Naenda kutoa video tukienda kufanya shopping ya vitu ya nyumba mpya. Alafu ndarudi niwaonyeshe nikiclean tukingoja watu waendelee kutengeneza. Hivyo. Niliwaambia vyombo sina mingi. Kuna kidogo. Kuna vyombo kidogo sana.
Na mix tu plastic na glass, lakini nimesema nikihamia hiyo nyumba kila kitu mtaona. Kwanza hii itakuwa inakuja tu video yenye nanunua kitu mpya naweka hii, nunua kitu mpya naweka hii. Mtaona hiyo nyumba itakuwa mzuri sana. Hiyo tumejenga tu nyumba, wachana hiyo yenye mnaita ati vitambaa. Watu wanasema ati nisiweke curtain ya blue, vitambaa nini. Hii nyumba karibu kila kitu vitambaa nafikiri ilikuja nayo, lakini tulinunua si wenyewe ndio tukave viketi isiharibike juu inafaa tutaiuza nayo. Lakini kando na hiyo nyumba kila kitu ilikuja hivyo, hata viketi, viti, not viketi, viti. Chowi chowi jowi. Ko ni kadirisha ni kadogo. Kuna mwenye aliuliza ati madirisha za US mbona ni ndogo. Hii nyumba hii nini ilikuja nayo ikiwa hivyo. Kuna zingine ni kubwa kama hizo za hapa ni kubwa tu sana. Alafu tena manyumba hata mkuuliza kwa hii nyumba, mliuliza ile nyumba yenye tumejenga ati mbona madirisha za huko ni ndogo. Kuna zingine ni ndogo, kuna zingine ni kubwa. Sasa ina depend. Ukitaka uweke kubwa, lakini most naona watu wanaweka ndogo. Watu wengi nimeona wanaweka ndogo, ama wakiweka kubwa, kuna ile kubwa mrefu, kuna wengine wana prefer ndogo ikuwe fupi. So ina depend na watu pia na mtu mwenyewe. Sasa hii ni maji natumianga kupanguza vitu, naweza panguza vitu alafu na hii pia naziweka hapo. Alafu hii ya vyombo hii mtu anasema ati ya Blue Band, hiyo ni ya sour cream. Naweka vijiko zangu hapo kidogo. Alafu hii ni ya maji, hii ni ya nini ya sabuni, hii ni ya kuosha mikono. Najua mnajua, lakini yani kueleza content. Alafu hiyo naweka hapo. Alafu hii ni ya kuweka hizi hapa kuzuia uchafu isi block sink. Alafu hii kipata nyumba yangu pate vitu, hamtaniita mshamba tena. Kwa nimebamba nyumba kabisa, tujifunza vitu mingi kabisa.
Hii inafaa nipeleke ioshwe. Leo inafaa tu kuosha nguo, jiko nguo. Hii ni leftover ya jana saa lunch. Hiyo ni kastofu ketu, ndio kastofu tunatumia kupikia. Shida napenda kuclean juu ndio niclean chini. Sha clean chini na sitaki kuchafua, lakini hata nataka kumop hapo. Hata inafaa nataka kuosha toilet, vitu mingi, a lot of stuff. Hii so hii unajua niliosha jana jioni, sasa haikukuwa chafu. Haikukuwa chafu vile. Sasa nafikiri kameisha hivyo. Hutu ni tuvyombo tuchache tumemaliza. Sasa nafikiri I'm done. Na kajikoni kanakaa hivyo. So guys, sina vitu mingi, nafikiri choo nitaenda kuosha choo. Watu watataka kuona choo. Nimewahi clean, tumewahi fanya hata house tour nikaonyesha hadi bathroom. Sasa mnajua tu venye inakaa, lakini nafikiri video yangu itaishia hivyo. Mimi nawapenda sana. Bye.